Nimerudi hujanipa kisa cha kufa Shakila. Hivi kafa kafaje? Kafa kwa ajali? Alikuwa anaumwa au alikuwa na shida gani?
Mwamu, sisi bwana tulilala tu. Tumeamka asubuhi, tumemkuta sister amefariki. Kwa hiyo tumeshtukizia. Ya, ndio hivyo.
Kwa mwamu usilalamike sana na wala usihuzunike sana. Mungu ndo anayejua. Mungu ndo kapanga.
Mwamu, kama kupoa mwamu nishapoa sana.
Au vipi?
Ya, mpaka sasa hivi tumebakia tumezoea. Ila imebakia tu kumbukumbu na mambo mengine.
Basi sawa, tuendelee safari.
Kisa mali, kisa mali, kisa mali.
Mwanangu fresh tu hapa.
Mbona kinyonge umefika maskani hapa muda mrefu sana, afu dakika ya mwisho na mtu umejinamia, huongei chochote, shida nini hasa?
Yaani mwanangu hapa wewe acha tu. Na msongo mwanangu wa mawazo, sio poa.
Shida nini yani?
Bosi mwanangu.
Mimi mwanao sio kama hivi tumetoka wote maskani hapa.
Mwanangu kuna siri ndani nikwambia hapa mwanangu.
Ah, niambie.
Hiyo siri mwanangu. Kaa nayo, ishi nayo.
Yeah.
Unajua kifo cha Dashakila kile kifo mimi na Blaza Musa ndio tumesababisha.
Wewe na nani?
Na kaka Musa. Na isitoshe hivyo tu. Tumefanya hivyo yote kwa sababu ya mali. Sasa hadi dakika hii yaani najiona na majuto kichwani, sielewi. Yaani najiona nimepagawa hadi dakika hii kwa sababu Blaza Musa hadi ninavyokuambia hapa hayupo.
Kwa kunielekeza mimi usiwaze nini. Sema tu ya maskani, usikae kinyonge, wala usijinamie, yani ishi kama kawaida tu.
Basi sawa. Sema nini mwanangu? Nilikwambia hapo hiyo siri.
Usiwaze kwa kuniambia mimi hivi
Kisa mali, kisa mali, kisa mali, kisa mali. Katili roho zinabadilika.
Ah, niko na bwana niko kwako hapa ila nakukuta naona umepoa.
Ah, nimepoa mama kwa upepo, si unajua tena.
Ah, mimi hapa nimeona bora niende kwa mwanangu nikapiga stori mbili tatu hapa. Na mida
Au vipi?
Oh, hivi mwanangu unajua kuhusu kifo cha Shakila?
Shakila? Eh, si mtu wangu?
Eh, huyo huyo shemeji yetu.
Nafahamu, nilikutana na mada aliniambia tu ameamka ghafla, kafariki tu ghafla.
Ah, mwamu. Sasa wewe mwanangu hujui mambo. Mimi leo hii hapa nimekutana na Amada. Nimekaa naye pale maskani. Hapa yafika maskani mkuta mtu kajinamia muda mrefu sana. Afu sio kaida yake.
Yeah.
Mimi kabidi nimuulize. Poa, vipi mwanangu, mbona umejinamia? Naona mtu kakaa, oh, mimi na siri nataka nikwambie. Nikamwambia siri? Akamwambia oh, mwanangu mimi hapa na matatizo kibao. Kaambia matatizo nini niambie mwanangu? Ndio anaanza kunipa story. Anaambia umeona Shakila? Mimi na kaka ndo tufanyaje? Tumemuua. Usipanike mwanangu, sikiza nikwambie. Anaona umemuua kisa nini? Kisa mali.
Amada huyu.
Mada huyo kamuua dada yake kisa nini? Kisa mali. Kwa hiyo kama akakwambia si kadondoka, si kafa ghafla, kakuongopea.
Ila amemuua yeye na kaka yake kisa mali.
Kisa mali, kisa mali, kisa mali.
Amana kamuua mtu wangu.
Tena kisa mali, naambiwa hapo wenyewe blaza yake kaondoka, sika na kumtafuta dalali si nini, anataka kuja kuuza uza vile vitu.
Kisa mali, kisa mali, kisa mali, kisa mali, kisa mali, kisa.
Yaani
Kumbe ndo wamuua Shakila.
Wewe vipi sikuelewi vipi tunakunjana babu?
Wewe ndio wamuua hapo Shakila.
Oh, ameni kwambia nani mambo sikuelewi vipi?
Kisa mali, kisa mali, kisa
Vipi mwamu, mbona kama hivyo?
mali, kisa mali. Katili roho zinabadilika, kisa mali. Dada amepotea, kisa mali. Nimekuwa muuaji.
Mbona hivyo mbio mbio eh? Umemwona mwanangu Shakila?
Shakila yule yule wa siku ile ambayo nimekwambia amekufa mama Shakila.
Ai, Shakila wewe Shakila gani? Shakila si tushamzika, mimi tumezika nimelia hapa tumemaliza mlio nani msiba.
Yuko kuja kumshuhudia mtu ambaye amekufa afu unakuja kumuona sehemu yupo hai, mtu mwenye afya zake na anaongea na simu.
Ha?
Niona maajabu sana mpaka nakuja huku kukwambia wewe ni kitendo sana cha ujasiri.
Mtume lailai. Shakila huyu tushazika. Leo unakuja kuniambia yani umemuona njiani. Mbona unaniletea mambo ya maajabu? He?
Amini.
Jamani. Sijawahi kuona mimi. He?
Basi sawa mama. Mimi ngoja niende maana taarifa tayari.
He? Yaani maajabu sijawahi kuona na sijawahi kusikia. Hapa mtaani, si hapa mtaani, katika jiji hili lote. Yaani hatujawahi kusikiaga mtu kafa kazikwa, alafu anaonekana. Yaani itakuwa maajabu kweli kwangu mimi na itakuwa simulizi katika hiki kijiji.
Amini.
Astaghfirullah. Yaani maajabu katika kijiji cha Mlamleni, itakuwa songo mbingu hapa, itakuwa aibu. Sijui nani ananichezea mchezo huu na nani alinichezea mchezo huu sielewi. Maana mzukule si mzukule. Unaona eh? Mzukule si mzukule. Haya, jini si jini. Unaona kazi hiyo? Asa si mzukule, kumbe mwanangu hajafa, bali ni mzukule huo. Sasa mzukule unatembea unasumbua, si ndio eh? Ai, Mwenyezi Mungu, nani huyu alionichezea mchezo huu mimi? Yaani sielewi mpaka sasa hivi mimi hapa nishavurugwa. Yaani akili zote zishatoka, sina hata moja mzima hapa nilipo. Sielewi nianze wapi na nifanyeje, nianze vipi?
Kisa mali ndugu wamebadilika, roho wamemuua dada yao. Kisa mali tunakuwa ili tuliti nyuma ile mashamba. Alikuacha baba yako, huwezi kutuongeza, wewe ni mwanamke tu. Kisa mali ndugu wamebadilika, roho wamemuua dada yao. Kisa mali tunakuwa ili tuliti nyumba na
Unaona we, wengine tukisonga mbele wananirudisha nyuma. Unaita? Halo.
Habari mama.
Salama tu mwanangu, za huko?
Salama.
Marahaba.
Ehe, mwanangu nani wewe?
Mimi Shakila mama.
Shakila?
Ndio.
Shakila huyo Shakila gani? Shakila ni mwanangu yule au Shakila tu jina limefanana?
Shakila binti yako.
Mama! Jamani, Shakila huyu mimi tushazika, msiba tumilia na arobaini tushamaliza. Leo unanipigia simu unasema Shakila mwanangu. Ya baba mama. Jamani mauzauza jamani. Mauzauza jamani jikoni huku jamani. Mama huyu. Jamani mwanangu ananikumbusha kilio tena nyuma jamani. Mtoto nishazika. 40 tumemaliza, leo ananipigia simu ananiambia Shakila. Ni hata sina jamani mimi mama wewe. Jamani mimi nifanye nini mauzauza yananitokea. Juzi tu nimekuja simu na mtu anakuja live kabisa. Anakuja kuniambia nimekuta mwanao Shakila njiani. Unaona ndio maana wahenga wanasema lisemalo lipo jamani, na kama lipo laja linakuja. Leo tena jifika siku mbili nakuja kupigiwa simu live live kabisa, mimi mwanao Shakila jamani. Jamani mimi nafanyaje mimi jamani? Mbona mauzauza Mlamleni hii jamani, mimi aibu jamani, kijiji cha Mlamleni kinataka kuzoa kizaazaa kupitia kwangu mimi. Jamani watu wote wanazika misiba wanafiwa, lakini wa kwangu mimi too much. Mimi nataka niende kwa dada kwanza, kwa bi mkubwa, mkubwa ni mkubwa, nikamsimulia matukio yananitokea. La kwanza nimesimuliwa, la pili napigiwa simu live jamani, mimi sina hamu jamani, mimi mwanangu huyu mimi kumpata pata vipi? Anaonekana mtu mmoja haonekani kama maruarua tu, kama mauzauza tu jamani. Mimi Mungu we nisaidie kwa hili lililonifikia, mimi sina raha. Nilishasahau, naanza kurelax, nafanya mambo yangu vizuri, leo anaanza kunirudisha nyuma, wananiambia Shakila hivi tumemuona, mara ananipigia simu, mimi nifanyeje jamani? Mimi jamani, Mungu kama unaniona, naomba unisaidie mimi kiumbe wako mimi. La ilaha Mola jamani, ngoja niende kwa dada kwanza kule, naenda kwa
Kisa mali, kisa mali, kisa mali, kisa mali, ikatili roho.
kuna kijana alikuja akaniambia, mama, nimemuona Shakila. Nikamwambia Shakila, Shakila gani? Mwanao nimemkuta njiani kule. Kasema kamuona. Nikamwambia wewe bwana sio mtani wako, mimi usiniongopee wewe. Mbona una kweli kabisa? Mimi nikasema basi usiondoke, nakwambia hapo hapo pressure juu, miguu mbengwa mbengwa kama kawaida.
No.
Unajua tena mtu mwanao mtoto ushamzika. Nikasema Shakila gani wewe ushakuzika? Leo tena unanipigia simu kwamba oh mimi Shakila. Basi nilichoka, nilinyong'onyea na nilitaka nije huko huko lakini nimeshindwa kuja. Dada, sasa ninavyokuambia haya mambo yashakuwa mambo. Haya mambo yashakuwa mambo eh.
Sasa mdogo wangu, nisikilize kwa makini.
Haya, nakusikiliza.
Huo sasa ushakuwa ushirikina, mdogo wangu. Basi inaonekana huyu mtu kafa kwa kifo cha kutatanisha.
Umeona eh?
Sasa cha msingi mimi nakusihi mdogo wangu, mimi nafanya juu chini, nitakuja huko huko ili twende kwa mganga.
Ehe. Haya. Utafanya vizuri sana.
Umenielewa?
Mie nguvu yenyewe kujia huko sina, njoo. Tuje kuongea, tuje kuungana, ndio maana mkubwa wa dawa. Tumekuwa na wakubwa, wao nisaidie dada, tuwe pamoja, angalia mwanao yule. Eti anaonekana onekana huko eh.
Sawa, mimi nitakuja.
Haya sawa, nitashukuru.
Nitakuja, usiwe na wasiwasi mdogo wangu, nakuja muda sio mrefu, niko hapo.
Nitashukuru. Sawa, sawa, nitashukuru dada.
Sawa
Haya sawa, asante. Haya, haya sawa.
sawa.
Oh. Yaani nashukuru kweli. Dada yangu naye huyu alivyokuwa na roho nzuri huyu. Ukimwambia kitu hana mbambamba huyu. Na hana kupuuzia kitu huyu. Atakuja na tutaenda kwa mtaalamu.
Kisa mali, ndugu wamebadilika, roho wamemua dada yao.
Vipi mwanangu?
Oh, sikia mwanangu, mimi sio mwanao, unajua. Mimi siwezi kukaa na mwana snitch.
Shida sasa mimi nifanyaje tena?
Oh, kwa mwanangu anachokifanya ukijui au?
Mimi sikijui, nielekeze.
Oh, wewe umetoka hapa ndo kumwambia Yusufu nini mwana?
Mwambia kitu.
Kwa Yusufu hajamwambia kitu.
Mimi sijaonana naye kabisa.
Oh, asikia sasa mwanangu, umeona hii maskani? Wewe ione chungu mwanangu. Oh, asikia. Oh, mwanangu wewe jichenge. Oh, mwanangu, hii maskani mwanangu ione kama sumu, si unajua? Ipo siku mwanangu mimi atakushusha hata miguu, umesikia wewe? Oh, mimi sikai na mtu anayechamba umbea mwanangu.
Mimi sijasema mwanangu, mimi sijamwambia kitu chochote.
Niambia nini mwanangu, nenda huko hadi Jakopa wewe. Oh, watu kama nyie jela muishi mwanangu ni.
Ah, vipi hana haribu bange sasa hivi kuma amadi.
Leo ndio leo.
Salama, ujambo?
Jambo shikamoo.
Marahaba.
Safari ya wapi?
Wanangu, unauza safari yapi hapa kukaliki? Hizo yani hapa majanga tupo, mimi sikai. Lazima nitoke niondoke niende kwa dada kule.
Sasa tatizo gani bi mkubwa basi sikuelewi?
Hivyo una habari? Kuna majanga yametokea juzi, kuna kijana kaja hadi hapo. Mama vipi? Salama salama. Neno tili imeingia, kuna nani kule nimeona Shakila. Shakila huyu nikamwambia Shakila huyu mwanangu mtu kafa eti anaonekana. Shakila, sasa hilo ina maana nilinyamazia kimya. Mimi silinyamazia, mimi naenda kwa dada. Tunaenda kupanga mipango, naenda huko tuende tukapatane.
Bi mkubwa, hayo mambo sasa hivi mitandao au matapeli. Mtu kashakufa toka lini akarudi? Alafu bi mkubwa kaa ukijua. Unajua vitu vingine unavyoviweka akilini, unajua muda mwingine kuchanganya, anaweza kupiga simu tu mambo ya mitandao akasema mtu Shakila. Shakila amekufa, dada amekufa. Alafu kazi unavyokaa bi mkubwa mimi nakuona kidogo. Angalia, mkifuatisha sana mshasiku akili inakuja kama itaruka afu utakukosa mama yetu. Samahani lakini kama nakukosea. Lakini mama, mtu ambaye aliyokufa hawezi kurudi. Usidanganywe na movie.
Ha? Yaani wewe mada usinigeuze mimi mtoto mdogo. Yaani unaniweka kichwa chini miguu juu, si ndio? Mimi mtu mzima na akili zangu timamu, huwezi kunidanganya kama hivyo. Yule kaja kwanza unakuwa lisemalo lipo na kama lipo laja.
Ah, mama unajua ananichanganya. Mtu kashakufa unasema anarudi, anarudi, anarudi mpaka saa ngapi? Ah, hebu nipishe nije ndani.
Ha? Yaani wewe unachukulia mzaa, mimi silichukulii. Wewe kama unachukulia mzaa, mimi nalisimamia, mimi acha niende kwa dada, uweze kunisimamisha. Nyie ndio watu wenye mtu anaenda msikitini kama manani, yani maibilisi fulani. Etoe muda umepita usiende msikitini na usu. Mimi naenda mpaka kieleweke.
Mganga atasema nini kimemkuta mwanangu, kwa nini amekufa halafu anaonekana
Mdogo wangu, vipi tena?
Nimeona unachelewa ndio maana nimewanyanyua mguu wangu kwa sababu ngoja nimfuate. Pale akuliki, akukaliki. Yaani kama ni mambo ya kisasa wanasema jambo lipolelele. Yaani kama ni wachawi dada wamenikali hapa kooni. Mara mume wangu, mara mtoto, mtoto kafa, mara anaonekana. Hapo kwema hapo.
Hata sio kwema.
Yaani dada mezali tumekutana hapa. Twende na tusikae sana, twende kwa huyo mganga.
Yaani mimi ulivyonipigia ile simu, moyo wangu umestuka pale. Nilikuwa najipikia viharage vyangu, nikavichukua vile viharage vyote. Chukua mimi weka huko. Hata kula sijakula. Nikasema niende huko huko. Ndo nabeba kikoba changu hichi. Leo hii kulala hapa siwezi. Niende huko huko. Nikachukua na viungo vyangu viwili nikatia huko kwenye kibegi changu, ndio hivi ninakuja mdogo wangu. Pole sana na majanga.
Nishapoa tena, umefanya vizuri sana.
Hata sio kwema.
Yaani dada mezali tumekutana hapa. Twende na tusikae sana, twende kwa huyo mganga.
Tena sana.
Tukajue kinacholeka kinaeleka kitu gani. Na nani kanifanyia hivyo?
Mimi nashangaa.
Mbona mimi jamani wameniandama mwaka huu wa wachawi. Twende dada yangu nyumbani.
amekufa halafu anaonekana mara anipiga simu wamenianda basi leo siwezi kusubiri kesho kwa nganga nganga.
Yaani dada, acha tu yani niko ovyo sana. Yaani mambo hayaeleweki dada. Kabisa. Hapa nilimwacha mada, si kwa shauri na mlango uko wazi. Naona kasharudi ndani kalala. Dada, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante mdogo wangu, ndo nimekaribia hivi.
Ngoja nikwambie sasa, ya katika moyoni kabisa, katika moyo wangu.
Ndio.
Hii nyumba unavyoona hapa, mpaka sasa hivi ina mauzauza makubwa. Mpaka sasa hivi mimi naogopa hata kulala.
Humu ndani. Eh?
Ai, kuna mauzauza mara naletewa nje, mara humu ndani. Yaani mpaka naiogopa, naona nyumba yangu mwenyewe naiogopa. Sasa basi ninavyokuambiaje dada? Hapa tusikae, tufanye haraka sana, sio tunaenda mganga sehemu gani sijui wapi, wewe ndo kila kitu. Mimi hapa nilipo nipo kama jongoo. Sijui umenielewa. Huku inaenda huko inaenda sioni. Nichapijwa kitu kizito. Unajua kitu kizito jambo lipo hapa. Kama ni maji naogelea, sifurukute nitakuja kuteketea. Naomba wewe dada ndio uniokoe. Sijui tunaenda wapi, tufanye haraka.
Kwa sasa mpaka unaniogopesha. Najua hata kubeba hili begi. Humu ndani kuna mauzauza. Eh?
Ndio kila kitu.
Hivi tunaenda kwa waganga sawa. Hivi wanao umeshauriana nao?
Wanangu mimi sijashona na alafu mimi wale bado wadogo, alafu hasa na huyu wa mada. Yaani ndio haeleweki kabisa.
Anakutana naye hapa anasema oh ndozi tu sijui tapeli, mbona baba hajakutokea ananiletea habari kibao mambo yake uhuni wake wa katika bodaboda eti ananiletea mimi. Unaona? Wale akili hawana, tuachane nao eti watoto, kuna watoto pale. Akili hamna. Kwa hiyo mimi na wewe ndio tufanyia mambo, tushirikiane na wewe, mimi ndio kama kila kitu. Mimi hapa nipo ndipo kama jongoo, mbele siendi, nyuma siendi. Na sioni kitu chochote hapa nilipo. Kama ni wachawi dada wamenikalia kooni. Tena wameniandama mwaka huu kishenzi. Kama ni ngoma ngoma mzito dada. Basi habari ndio hiyo.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Tufanye mpango tuondoke.
Hapa tena hakuna kukaa. Ngoja niende ndani huko nikaangalia chochote ndio kiko nikipochi humu nije.
Basi haina shida.
Tuje tuondoke. Na wewe Amada huko sasa namuita aje.
Jiandae andae. Haya haya. Si umesema ipo ndani?
Namuita. Nilisema yuko ndani ndo namuita na aje hapo kwa mama mkubwa.
Tia. Ndugu yangu naye anaongea kama njegea.
Sasa hivi mkubwa.
Salama baba huyo. Ah, vipi ulilala?
Nilipumzika nimetoka kuzurura huko na uchovu uchovu na kama nitulie zangu ndani hapa kidogo. Sasa hivi mkubwa.
Salama vipi yani?
Ah, mashikamoo.
Na baada hapa.
Hapa salama tu sijui.
Ah, sisi tunashukuru. Ila nimepata simu imenistua. Mamako kanipigia simu kaniambia kwamba Shakira anasema wanaonekana na Shakira akampigia mpaka simu. Ndio nikasema nikaacha yangu huko nikayafunika ndio ninakuja huko. Kwa hiyo ndio hivyo.
Unajua nini bi mkubwa? Mimi sasa hivi mdogo wako hata simuelewi. Kwa sababu mimi ananiletea hata picha hizo hizo tu, sijui marehemu kamtokea, sijui kampigia simu. Alafu mimi swala hilo siwezi kuamini kwa sababu amekufa watu kibao tu na hakuna hata mtu mmoja aliyotoka akarudi akapiga simu akafanya nini. Jambo hilo ndo kwanza nalisikia kwake. Alafu ukimwambia ubishi.
Kweli mtu akifa harudi. Lakini yapo. Mbona tunayaona? Na mbona tunayasikia? Yapo. Kwa sababu huyu mama yako huyu sio kama hana akili. Yule mtu mkubwa mzima na akili zake timamu. Hivi aseme tu kwamba ananitokea, aseme tu kwamba kanipigia simu, na maana sauti ya mwanae haijui.
Jambo hilo ndo la kushangaa ambayo mimi kila siku namuelekeza lakini hasikii.
Sasa hapa tuna mpango kwenda kwa mganga. Tukajue hili tatizo linakujaje kwake na kwa nini awe anamtokea na kwa nini ampigi hadi simu? Kwa nini sauti ya mwanae sana anajua? Sasa ili simu nalo unalionaje ile neno la simu?
Bi mkubwa, mimi ambaye nachoombeni hizo hela zenu mtatupa tu. Huwezi kuchukua hela kupeleka kwa mganga. Mtu kashakufa ushirikina nini bi mkubwa, achana nayo mambo hayo bwana. Mimi kama hivyo tena mimi ameshindwa. Mambo yako nitaenda kwa mganga mimi siendi, siamini ushirikina. Mtu kashakufa basi. Hizo hela zenu kama vitu gani sisi hata tunywa hata soda huko ndani.
Tufanye ushirikiano mambo haya. Inawezekana kae kwa msukule.
Hakuna.
Ah, watoto wa korofi. Mtihani huyu Musa naye sijui yuko wapi. Mama Shakira tuondoke. Ah. Umeenda msalani, umeenda wapi?
Dada.
Oh.
Nimechelewa kidogo eh.
Umechelewa je?
Tufanye mpango tuondoke sasa.
Sasa kabla ya yote kaa chini kwanza.
Ye, nikae chini tena.
Kaa chini mdogo wangu kwanza hapa. Tulia kwanza. Mimi hapa nilipo, mwenzako kichwa changu chote kimeshavurugika. Ah, watoto wako kumbe akili hawana.
Imekuwaje tena?
Kaja hapa nakwambia, mimi anaongea na mimi, mimi nakwambia nyinyi sio nyinyi washirikina, sio nini, maneno kajaza ngoo, ninachokwambia mwanao. Sasa leo hili mdogo wangu tulizime. Huyu anaweza kutufuata nyuma, huyu atana panga.
Umeona? Dada. Yaani mimi nikipanga kitu changu akirudi nyuma mimi sielewi. Yaani mimi sikubali kabisa. Mimi kilipanga jambo nimelipanga. Taratibu cha nini tena? Mimi sipendi kabisa. Yaani sipendi kabisa kuharibiwa kabisa. Mimi nakuaje mimi?
Basi. Sasa unisikilize ninaloongea ndugu wangu. Unisikilize. Kwa hiyo sasa mimi hapa ninachokiona, tulale. Utokewe, apige simu, afanye, tutakuwa tupo wote. Umeelewa vizuri? Kesho sisi hapa ile azana tu tunajiandaa hapa au tunaondoka na tusimuage tunaenda wapi. Au akituona basi tunasema tunaenda nyumbani kwangu.
Ile dada wewe ni mkubwa wangu, lakini ingekuwa mtu mwingine, yani mimi leo ngoma ilikuwa nitokee hii. Yaani hapa ingekuwa ngoma lele lele nitokee tu, yani hapa saizi kiatu kinalia.
Hilo halina shida. Tumefanya limeisha mdogo wangu. Maana hapa tukisema tutaki kushindana naye huyu atatutia mapanga mwenzetu, mtoto wa kiume hawa akili hawana.
Basi limeisha.
Umeelewa?
Tulale si leo tu. Tuombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama. Kesho ile jogo kokoliko. Mguu unalia, kiatu kinalia. Sawa.
Leo ndio leo. Leo ndio. Kwa nini amekufa halafu anaonekana mara anipija simu wamenianda, basi leo siwezi kusubiri kesho.